Havitakuwa msiba, havitakuwa kilio. Amen. Anasema kwenye kitabu cha Samueli, fungua Samueli wa pili. Samueli wa pili 22 na ule mstari wa 21 mpaka 22. Samueli wa pili 22. Samueli wa pili 22 na ule mstari wa 21 mpaka 22. Utaona maandiko matakatifu yanavyosema. Maandiko yanasema hivi: Bwana alinitendea sawasawa na haki yangu, sawasawa na usafi wa mikono yangu akanilipa. Hebu sema, Bwana alinitendea sawasawa na haki yangu, sawasawa na usafi wa mikono yangu akanilipa. 22, maana nimezishika njia za Bwana, wala sikumwasi Mungu wangu. Unaona anavyosema huyu? Anasema kwamba Bwana alimtendea sawasawa na haki yake, sawasawa na usafi wa mikono yake akalipwa. Maana yake akalipwa kazi, akalipwa biashara, akalipwa uchumi, akalipwa mume mwema, akalipwa mke mwema, akalipwa mafanikio kwa sababu ya usafi wa mikono yake. Manake usafi wa mikono yako, mikono yako inapokuwa safi, utalipwa baraka, utalipwa uchumi, utalipwa ndoa, utalipwa mume mwema. Sikiliza, Mungu akikuletea mume mwema anakuletea ili umpokee kwa mikono yako. Je, mwambie mwenzako unataka mume mwema, mikono yako ni misafi? Mshike mkono tena, mwambie unataka mke mwema, mikono yako ni misafi? Anasema alinitendea sawasawa na usafi wa mikono yangu akanilipa. Amelipwa baraka, amelipwa ndoa, amelipwa uchumi, amelipwa kazi kwa sababu ya usafi wa mikono yake. Manake ile roho ya usafi, roho ya kumlipa baraka imemiliki mikono yake. Kwa hiyo inamvutia tenda zije kwake, inamvutia baraka zije kwake, inamvutia mafanikio zije kwake, inavuta vitu vya thamani kwa sababu usafi wa mikono yake ipo kumfanikisha, ipo kumwinua, ipo kutawala. Haleluya! Pokea neema ya kutawala katika jina la Yesu. Haleluya! Haleluya! Majeshi, majeshi, sema amen. Pigia Yesu makofi ya ushindi. Kule kanisani kwangu kuna salamu huwa tunasalimiana, sema amina. Huwa nawaambia tawala tawala askari wa Bwana. Alafu anaitikia na tawala na Yesu Kristo. Hebu sema, nikisema hapa tawala tawala, unasema na tawala na Yesu Kristo. Tawala tawala. Askari wa Bwana, tawala tawala. Pigia Yesu makofi sasa ya ushindi. Amen. Sasa unaanza kuona kumbe huyu mtu analipwa kwa sababu ya usafi wa nini? Wa mikono yake. Kuna vitu ili ulipwe na Bwana inategemea mikono yako. Je, ni misafi au michafu? Mikono inaweza kuwa michafu kwa sababu ya kutotoa zaka. Sema amina. Mikono yako kama itoi zaka inakuwa nini? Michafu. Biblia inasema mmeniibia zaka. Sema amina. Kinachoiba nini? Mkono. Kwa hiyo unapoiba zaka, mkono wako unakuwa nini? Mchafu. Huwezi ukalipwa baraka, huwezi ukalipwa mema, huwezi ukalipwa mafanikio kwa sababu ya kumwibia Mungu nini? Zaka. Kwa hiyo unaanza kuona kwamba huyu mtu analipwa sawasawa na usafi wa mikono yake. Haleluya. Unapomwibia Mungu zaka, mikono yako inakuwa michafu. Na anasema leteni zaka kamili. Kumbe zaka yako wewe inatakiwa iwe kamili. Unapopata mshahara wako leta zaka kamili, usizidishe. Sema amina. Kamili. Kwenye 10,000, 1,000 kamili ni zaka ya nani hiyo? Ya Bwana. Na Mungu anataka tu asilimia ya 10 uilete, lakini wewe unaibwenga yote. Manake mkono wako unakuwa nini? Mchafu. Ndipo sasa shetani anamiliki ule mkono. Akishaumiliki ule mkono, maroho ya kula matunda yako, mafanikio yako yanamiliki mikono yako. Unaanza kushika pesa lakini hazikai. Kwa nini? Kwa sababu shetani kaimiliki mikono yako, kaweka uchafu kwenye mikono yako, kwa sababu shetani anapenda uchafu. Nami nakutangazia leo katika jina la Yesu, Baba, itakase mikono yako katika jina la Yesu. Baba, itakase mikono yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mikono imekuwa michafu, hujalipwa mema, hujalipwa faida kwa sababu ya uchafu wa nini? Wa mikono yako. Nakumbuka wakati fulani tulikuwa tupo kule, tuliendaka na Bishop Amos miaka ya nyuma kama pia miaka 4 hivi, sema amina. Kwenye kambi moja pale Kibaha, sema amen. Kibaha hapo tulikuwa kuna kambi moja ya kongamano. Kuna mhubiri mmoja nafikiri anatoka, namkumbuka, alikuwa ametokea kule Nigeria. Unamkumbuka Bishop? Anaitwa Bishop Tola, sema amina. Bishop nani? Tola alitufundisha kutoa zaka, sema amina. Akasema yeye anatoa zaka 50. Yaani yeye na Mungu anagawana nusu kwa nusu. Akipata milioni 10, 5 za Mungu, 5 za kwake. Anasema hilo ni agano ambalo ameingia na Mungu, sema amina. Na kupitia agano hilo hajawahi kuugua yeye na kanisa lake hawaugui magonjwa, hata mtu akipata ajali hafi. Kwa nini? Kwa sababu kaweka agano na Mungu, anatoa nusu kwa nusu. Sema amina. Sasa yeye mpiga picha huyu anaweka asilimia, anatoa 50 ya zaka. Wewe 10 tu ambao Mungu ametoa kwenye Biblia unashindwa. Leo upone katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Upone katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Usafi wa mikono, ili mikono yako isimilikiwe na mapepo, isimilikiwe na majini, isimilikiwe na wachawi, isimilikiwe na mizimu. Mkono wako kuletee mazao, mkono wako kuletee matunda, mkono wako kuletee mafanikio. Pokea neema katika jina la Yesu. Haleluya. Pokea neema na maarifa hayo katika jina la Yesu. Akalipwa sawasawa na nini? Na usafi wa mikono yake. Haleluya. Tuangalie kitabu cha Ayubu. Ayubu. Tuangalie kitabu cha Ayubu hapo. Ayubu 22. Fungua Biblia yako. Ayubu 22, 27 mpaka 30. Kumbuka hapa tunaenda upako wa Alfa umeshapita. Sema amina. Mimi nakamilisha na upako wa Omega. Sema amen. Maana yake upako wa mwisho. Amina. Wa kwanza tunakuja upako wa pili. Pigie Yesu makofi. Tunaenda kufunga na kufunga sasa. Anasema mpaka 30, anasema utamuomba yeye naye atakusikia, nawe utazitimiliza nadhiri zako, nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena, naye mnyenyekevu Mungu atamuokoa. 30, atamuokoa na huyo asiye na hatia. Naam, utaokolewa kwa sababu ya usafi wa mikono yako. Emsema utaokolewa kwa sababu ya usafi wa mikono yako. Mshike mwenzako mkono mwambie utaokolewa kwa sababu ya usafi wa mikono yako. Umeona, anasema utakusudia neno nalo litathibitika, na mwanga utaziangazia njia zako. Leo nakusudia neno, mwanga uziangazie njia yako. Kusudia neno la baraka, kusudia neno la baraka, na kusudia neno, mwanga uziangazie njia zako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Anasema hivi, utaokolewa kwa sababu ya usafi wa mikono yako. Kumbe mikono yetu itakapokuwa safi tutaokolewa. Ndoa itaokolewa, kazi itaokolewa, biashara itaokolewa, huduma itaokolewa, vipawa vitaokolewa, uchumi utaokolewa. Sikiliza nikwambie, yule malaika anayeokoaga watu na ajali, ili aje akuokoe, anaangalia mkono wako ni msafi, anakushika mkono ili akuvushe. Kama ni mchafu, malaika wa giza anakuja kukushika mkono ugongwe na lile gari. Lakini nasema hivi, hiyo gari haitakupata wewe. Nasema hivi, mabaya hayatakupata wewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mabaya hayatakupata wewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mkono wako utakaswe, mkono wako uwe safi, ili mabaya yaliyopangwa juu yako, malaika wakushike mkono, wakuokoe, wakuvushe ng'ambo ya barabara, wakuvushe ule mto unaotaka kukumeza, wakuvushe ile hatari unataka kukushika. Moto wa Yesu kuokoe katika jina la Yesu. Haleluya. Mwambie utaokolewa leo kwa usafi wa mikono yako.
Yaani anaokolewa kwa sababu ya usafi wa mikono yake. Maana yake kuna vitu vinatumwa kwenye maisha yako. Malaika wa kuokoa anakuja kukuokoa. Kwa nini mke wa Lutu aligeuka kuwa nguzo ya chumvi? Sema amina. Maana yake aligeuka, mikono yake ilikuwa ni mkono wa uovu. Sema amina. Hata kama malaika kumshika mkono, ila aliyeshikwa mkono ni nani? Lutu. Sema amen. Maana yake yeye mkono wake ulikuwa ni mwovu. Lutu akashikwa mkono, mkono wake ni msafi, akamvusha na akugeuka nyuma. Wanaogeukaga nyuma wanakuwa nguzo ya chumvi. Angalia usiwe nguzo ya chumvi, angalia usigeuke nyuma. Mshikilie Yesu Kristo, shikilia malaika wa Bwana ili akuvushe kwenye mateso, kwenye ajali yoyote ambayo Mungu anataka kuokoe nayo. Pokea neema ya kuokolewa katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna mtu ananielewa hapo? Kuna mtu ananielewa hapo jioni ya leo? Sema amina. Hii asubuhi ya leo, sasa hivi ni alfajiri. Sema amina.